Mbali ya vijana mkoa wa Lindi wakiwa wameungana kwa pamoja kufanya maandamano hii katika hali inayoonyesha kufurahishwa kwao na ujio na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ya mkoa huo. Ni vijana zaidi ya 1000 wenye sare zenye maudhui ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa na mabango yenye jumbe mbalimbali. Kusini bega kwa bega na Samia mpaka kieleweke ni moja ya ujumbe maarufu uliotawala mabango mengi yaliyoshikwa na vijana hao wakijinasibu kutoa ushirikiano kwa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nape Nnauye ni waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ni miongoni mwa wanaofanya usafi akishirikiana na vijana wa Lindi kusafisha maeneo haya ya mkoani humo, ikiwa ni maandalizi ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atawasili mkoani humo Desemba 1, 2022. Nini vijana hawa wamemweleza Waziri Nape?
Naomba mfikishie mama yetu Mpenzi Samia Suluhu Hassan salamu zetu kwamba tuliutamani sana ujio wake ndani ya mkoa wa Lindi kwa kipindi kirefu sana tangu apishwe kuwa rais. Mheshimiwa Waziri, sisi vijana wa Lindi ilifika hatua baadhi ya watu hasa wanasiasa walianza kujiita watoto tuliotengwa, lakini walisahau licha ya mkoa wa Lindi kutotembelewa na rais kwa muda mrefu, bado mama yetu Samia Suluhu Hassan alitembelea akiwa makamu wa rais. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri, mwambie rais wetu sisi vijana wa Lindi mbele yake kamwe hatutajihisi watoto tuliotengwa, kwa sababu alikuwa anatupenda kabla ya hata ya kuwa rais wa nchi yetu. Lakini hata sasa mama yetu Samia ameendelea kuonesha kuwa anatupenda, ndio maana hata ameamua kufanya ziara itakayofanana sana ndani ya mkoa wetu.
Waziri Nape naye akapata fursa ya kusema na vijana hawa.
Kama kuna mtu anaipenda Lindi, basi Samia ni namba moja. Lakini nyie mnajua, wapuuzeni wanaosema Lindi mmebaguliwa. Rais Samia alikuwa na uwezo wa kuchagua waziri mkuu kutoka popote. Amemtoa wapi? Sasa kama anawapeni waziri mkuu, hawapendi huyo? Anatupenda. Haya maneno ya barabarani yapuuzeni. Na ndio maana amekuja kwenye shughuli hii muhimu kesho, kesho kutwa. Lakini bado aliahidi atafanya ziara, apite wilayani, azungumze na Wanalindi na Mtwara. Kitendo chenu cha kuanza amsha amsha hata kabla hajafika ni ushahidi kwamba sisi Wanalindi tunampenda. Na nimeona mabango yenu. Kwanza mnapenda kazi yake, mojawapo ni hiyo ya kufufua sasa uchumi wa gesi ambao utabadilisha kabisa mkoa wetu. Lakini bado ni mama ambaye anaipenda korosho yetu. Korosho hali yake ilikuwa inakwenda vibaya sana. Mama mwaka huu peke yake wa fedha ametoa shilingi bilioni 110 kununua pembejeo kwa ajili ya kusaidia wakulima. Kama isingenunuliwa hali yetu ingekuwa mbaya kuliko ilivyo.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.